Asifiwe. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Wakati huu ninapenda nikushirikishe habari za Yesu kwa muda mchache. Kwa hiyo nikukaribishe kwa ujumbe ambao ninaamini Mungu atakuhudumia na atasema kitu juu ya maisha yako. Ninajua pengine unajiuliza maswali mengi, ninataka kuzungumza kitu gani leo? Lakini amini tu ya kwamba Mungu anayeyafuatilia maisha yako, Mungu ambaye amekuwa akikulinda hata sasa anakuona hapo ulipo, kuna kitu ambacho ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Kwa ninakuomba unifuate kwa makini zaidi, maana ninajua Mungu anatamani sana uendelee vizuri pamoja na yeye. Wakati huu ninapenda nikuletee ujumbe ambao unasema nguvu ya rehema za Mungu. Nguvu ya rehema za Mungu. Inawezekana baada ya kutaja ujumbe huu kuna vitu vingi sana vimekuja akilini mwako kuhusiana na huruma na rehema za Mungu juu ya maisha ya wanadamu. Nataka nikwambie hii ni habari njema kwa watu wote. Ni habari ambayo itakupa matumaini mapya, na Mungu wa mbinguni anatamani uwe na mtazamo wa pekee kabisa kama alivyokusudia juu ya huruma na neema yake kwa wanadamu. Nitaomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Waraka wa Waebrania ile sura ya 4 na mstari wa 16. Biblia inasema ya kwamba basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Mungu wa mbingu na nchi, baada ya mwanadamu kwenda mbali na upendo wa Mungu kwa anguko ambalo ninaamini umewahi kusikia habari zake ya kwamba Adam na Eva walitenda dhambi katika bustani ya Eden, na Mungu akaweka mpango wa kumtafuta mwanadamu kwa njia ya mwanaye mpendwa Yesu Kristo. Na lengo lake la kuwepo ulimwenguni akafa msalabani kwa mateso yote yale ilikuwa ni kwa ajili ya huruma ya Mungu kwa wanadamu, kuwatengenezea ukombozi na wokovu wa kudumu. Sasa nataka nizungumze kupitia hiyo kazi ya Yesu msalabani ilivyotutengenezea nafasi kwa Mungu kutupa rehema ambayo itatufaa wakati wa uhitaji. Nataka nizungumze nguvu ya rehema za Mungu juu ya maisha ya wanadamu. Kuna mambo mengi sana ambayo yamekwama kwenye maisha ya watu ni kwa sababu tu ya kutokupata rehema za Mungu katika maisha yao. Biblia inatueleza habari ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa akizungumza na Waebrania akawaandikia waraka ya kwamba tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kitabu cha Tito kinasema katika ile sura ya 2 mstari wa 11 ya kwamba neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo kuna neema ambayo ni nguvu ya Mungu ya kumvuta mwanadamu kuingia katika upendo wake. Hiyo neema Mungu ameifunua kwa kila mtu atakayekuwa tayari kukubali mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu ili aweze kuishi maisha kama ambayo Mungu alikusudia, maisha ambayo yatampendeza Mungu. Kwa hiyo hiyo neema ambayo Mungu ameifunua kwa wanadamu wote ni kwa ajili yetu sote, kwa ajili ya ulimwengu mzima, ili wapate watu ukombozi wa kweli unaodumu na wenye amani na tumaini lenye baraka. Kwa hiyo kwa nini tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri? Kwanza ni kwa sababu hii neema ya Mungu ambayo alitengeneza kupitia kifo cha Yesu msalabani imefunuliwa kwa watu wote. Kwa hiyo neema ni kwa ajili ya mtu yeyote. Wokovu ni kwa ajili ya mtu yeyote aliye tayari kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na baada ya hiyo neema kufunuliwa, Mungu alitoa nafasi kwa mtu yeyote ambaye atahitaji wokovu kutoka kwa Mungu kwa kumkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Na ndipo sasa tunaona hili neno kwa habari ya juu ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa akizungumza na Waebrania. Anasema tukikaribie sasa kiti cha rehema, kiti cha neema kwa ujasiri. Baada ya kukaribia kile kiti cha neema kwa ujasiri, nitaeleza ni namna gani ya kukaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Hiki kiti cha neema unapokikaribia ni enzi ya Mungu. Mungu aliyeko juu mbinguni anayeiangalia dunia na maisha ya wanadamu wote. Kuna neema ambayo ametengeneza ya nguvu, kama nilivyokueleza, nguvu ya kumvuta mwanadamu kuingia katika mpango wa Mungu wa maisha ya wokovu. Sasa tunapomsogelea Mungu kwa maombi, kwa kunyenyekea, au kwa nafsi zetu kuhitaji msaada kutoka kwa Mungu wa kumrudia, Mungu anaachilia rehema. Rehema ni hali ya Mungu kumwachilia mwanadamu kutoka katika vifungo na hatia zote za makosa aliyokuwa nayo. Hiyo ndiyo rehema, na nguvu hiyo inatoka kwa Mungu peke yake ya kumwachilia mwanadamu, haijalishi amekosea kwa namna gani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji unayenitazama sasa, inawezekana maisha yako yamepitia hatua nyingi sana ambazo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukajiona ya kwamba uko mbali na mpango wa Mungu, uko mbali na mapenzi ya Mungu. Inawezekana umepitia mapito ambayo pengine yameweka historia ambayo huwezi kuamini ya kwamba Mungu anakupenda. Lakini nataka nikwambie ya kwamba Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Lakini kuna kitu tu ambacho unahitaji kufanya na kuipa rehema ya Mungu nguvu ya kukutoa mahali ulipo ili uwe sehemu nyingine. Kuna nguvu katika rehema za Mungu ambazo hizo nguvu sasa zitakuja kukufaa wakati wa uhitaji. Mungu anapomwachilia mwanadamu, kuna vitu vingi sana vinafunguka katika maisha yake. Na hiyo ndio nguvu ambayo nataka nizungumze wakati huu unapoendelea kunifuatilia. Rehema kama nilivyosema ni nguvu ya maachilio ya Mungu mwenyewe ambayo inamfanya mwanadamu kuwa huru mbali na vifungo na utawala wote wa shetani ambao ulikuwa unaendesha maisha yake baada ya kwenda mbali na upendo wa Mungu, yani kuanza kuishi maisha ambayo hayamfurahishi Mungu. Biblia inasema tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili Mungu aachilie rehema ambayo hiyo rehema itatufaa wakati wote wa mahitaji yetu tutakayoyahitaji. Ninajua kwa namna nyingi sana watu wamekuwa wakitamani Mungu awafanyie mambo mengi katika maisha yao. Wanatamani Mungu awafungulie milango ya vitu vingi sana katika maisha yao, lakini wanashindwa kuelewa ni nini kimefunga hizo baraka zisitokee katika maisha yao, wakati wote wanatamani Mungu awatendee sawa sawa na mahitaji yao. Moja ya sababu kubwa ni kwa sababu hawajamsogelea Mungu, hawajaikaribia neema ya Mungu ambayo itafungua mlango wa kupokea rehema za Mungu ili iwafae katika mahitaji yao yote ya siku kwa siku. Kuna nguvu ya kufungulia milango ya baraka baada ya kurehemiwa na Mungu. Kuna baraka nyingi watu wanazikosa, sio kwa sababu tu hawafanyi kazi, sio kwa sababu tu wao hawana akili ya kubuni miradi mbalimbali, isipokuwa kuna nguvu ya kuachiliwa na Mungu hawajaitaka na hawajaikaribisha katika maisha yao ili ifungue milango mbalimbali ya kukidhi mahitaji yao. Nataka uamini ya kwamba Mungu yupo tayari kukurehemu. Mungu yupo tayari kuachilia nguvu itakayokuweka huru mbali na vikwazo vyote vya mafanikio yako kimaisha, mafanikio yako kiroho, kawaida na mambo mbalimbali unayotamani Mungu akufanyie. Lakini unachotakiwa kukifanya, mpenzi mtazamaji, Mungu anatamani uikubali neema yake ya wokovu ambayo alileta na kuifunua kwa wanadamu wote kupitia mpango wa Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha ya wote watakaohitaji kumwamini Mungu. Na baada ya kupata hiyo neema ya wokovu, Mungu sasa anaachilia rehema. Na hii rehema ni nguvu ambayo itakutoa wewe katika vifungo mbalimbali. Mungu atakufungua kutoka katika mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanazuia mafanikio ya maisha yako. Ninatamani uamini ya kwamba Mungu anakupenda. Ninatamani uone ya kwamba bado una nafasi ya kupokea rehema za Mungu ambazo zitakufaa wakati wa uhitaji. Mambo mengi ambayo yanakwama hata nyakati za leo katika maisha ya watu kiroho na kimwili ni kwa sababu wameipungukia neema ya Mungu na kufanya Mungu kutokuachilia nguvu ya kuwatoa katika vifungo. Rehema ni nguvu ambayo Mungu anaiachilia ya kumfanya mtu awe huru mbali na vifungo vyote vya uonevu, isipokuwa pale tu utakapohitaji neema ya Mungu katika maisha yako, ndipo Mungu atakapokurehemu. Taifa linaweza likahitaji msaada kutoka kwa Mungu, familia inaweza ikahitaji msaada kutoka kwa Mungu, hata mtu binafsi anaweza akahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Lakini Msaada huu, ikiwa watu watamhitaji Mungu na kuzitaka rehema zake na kuomba neema ya Mungu katika maisha yao, Mungu atawarehemu. Mungu anaweza kurehemu taifa na kuachilia nguvu ambayo itawafaa katika uhitaji wote. Mungu anaweza kurehemu maisha ya familia na akaachilia nguvu itakayowafaa siku zote za uhitaji wao. Mungu anaweza akarehemu maisha ya mtu binafsi na kuachilia nguvu itakayomfaa siku zote za uhitaji katika maisha yake. Mpenzi mtazamaji, ninaamini mpaka hapa kuna kitu umekielewa. Ujumbe wangu mkuu umelenga kukufahamisha kwamba Mungu anakupenda jinsi ulivyo na anapenda kukusamehe na kukuachilia makosa yako yote. Na endapo utakapokubali kwa moyo wako wote ya kuwa unahitaji neema ya Mungu inayookoa wanadamu wote kupitia kazi ya Yesu ya msalaba, Mungu atayarehemu maisha yako. Mungu atakupa nguvu itakayokufaa wakati wote wa uhitaji. Inawezekana umekutana na mambo mengi ambayo yamekuvunja moyo, yamekukatisha tamaa, na hata ulienda mbali na kuwaza huenda Mungu hakupendi. Lakini nataka nikwambie, Mungu yupo tayari kukurehemu. Anahitaji ukikaribia kiti chake cha neema kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu atakurehemu na Mungu atakuwa na wewe siku zote za maisha yako. Maneno haya moyoni mwako unawaza kumpa Yesu maisha. Basi sasa, kama umefikia hatua hiyo ya kuwaza kumkabidhi Yesu maisha yako, ningependa niwe na maombi mafupi pamoja na wewe kama sala ya upatanisho ya kukubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naomba ufuatishe maneno haya kwa dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wako na kuamini ya kwamba baada ya kuomba unampokea Yesu sasa na kumkiri awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, lakini leo nimesikia habari ya tumaini jipya katika wewe. Ninaamini kuanzia sasa kwamba wewe Yesu ni Bwana na unaweza kuyaokoa na kuyabadilisha maisha yangu. Ninakupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninaambatana na wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu siku zote. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuingia ndani ya maisha yangu. Katika jina la Yesu, amen. Nakutakia amani ya Bwana katika maisha yako. Usiache kufuatilia pia kipindi kitakachofuata. Mungu aendelee kuwa sehemu ya maisha yako. Mungu akupe amani na kutakia baraka. Jina langu naitwa Eliabu John. Mungu akubariki. Asante sana kwa kunisikiliza.